Wanaume wengi hawana mke mmoja, wana polygamy ila haiko rasmi, kiasi kwamba kama tungepeleka vichwa vyao laboratory tuvipime, tungekuta vingine vina wake watatu, wake wanne, na anatunza hizo familia. Katika watu ambao ni magenius ni wanaume. Anaweza kukaa hapa Maua na wanawake watatu, nyie mnamjua mmoja tu, ila mkipita huko barabarani mnaona hey, hii sample ya mtoto huyu. Anyway, uumbaji wa Mungu naendelea. Kumbe ni katoto kake, yaani ana tutoto kwenye familia nyingine nyingine, na anawatunza, anawasomesha. Mke hajui, ukoo haujui, pasta hajui, lakini maisha yanaendelea. Hujawahi kuona kuna wakati mwanaume anakufa, unakuta kuna tumama tunalia kuliko mke wake tunayemjua. Si tunavuruga mpaka ibada za wachungaji, si ndio baba? Muko msibani, hey, hey, shut up, subiri tumalize, lakini akasikii. Umetuacha. Unajiuliza amewacha, unajiuliza amewachaje? Si tunajua amemwacha huyu. Hata wakati wanasoma yale mnasema nini? Ile marehemu ameacha mke na watoto watatu. Unakuta kuna tumama huko tunasema mm. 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 Unajiuliza kwa nini haka kana unguruma hapa? Ni kwamba kana unguruma akajawekwa kwenye wanaume. Leo tuko peke yetu. Uko salama? Katika zile asilimia ni ngapi? 5, 95. Vita ambayo tunapigwa na adui.